Ni miaka zaidi ya 20 sasa, hakuna neno ambalo tunaweza tukalipinga tukisema Ali Saleh Kiba ndiye mfalme wa Bongo Flava. Imethibitika na yeye mwenyewe amejipambanua hivyo. Katika vitu ambavyo ni ngumu zaidi kupinga mtu yeyote, lazima uwe na uthibitisho, ni kukataa nafasi na uwezo wa Alikiba kwenye Bongo Flava yetu. Ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia wanautendea haki muziki wa Bongo Flava. Leo tumezungumza na moja kati ya watangazaji nguli maarufu na wakubwa nchini Kenya, mwanadada ambaye alijizolea maarufu sana East Africa mara baada ya kauli yake ya kuwaambia wanaume hawamuoi na anazeeka. Sasa anakuja rasmi nchini Tanzania kwa ajili ya performance kwa ajili ya usiku wa The Godson ambaye tunafahamu tarehe 28 pale Warehouse Masaki inaenda kuwaka kwenye issue ya Marioo. Yeye aliweka wazi kabisa namna ambavyo Alikiba wanamchukulia Kenya, na anasema kwenye kile kilichojitokeza wakati wa festival iliyojitokeza, ni dhahiri wazi kabisa kwamba kwa sasa Alikiba ni Mkenya, na wao wanathibitisha hilo kwamba Alikiba ni wa kwao kutokana na namna ambavyo wamepambana naye, namna ambavyo wameshiriki naye na namna ambavyo kiuhalisia wamekuwa karibu naye katika mambo mengi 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 sana ya msingi. Hii inakuja katika kipindi ambacho Ali Saleh Kiba anazidi kujidhihirishia kwamba nafasi aliyonayo kwenye muziki Afrika Mashariki haiwezi kachukuliwa na mtu awa yeyote kirahisi. Na ndio maana mpaka saizi generation ndogo ama I mean generation mpya inayokuja, watoto wadogo wanaokuja kwenye muziki bado wanaenda nao sambamba na wanakimbizana nao vizuri kabisa. Mwanadada Ziza kutoka Kenya, huyo hapa, msikilize alichokizungumza.
Sio hivyo. Kama tungekuwa tuwapendi, ukiangalia kwenye ratings za YouTube hatungekuwa tunasikiza kabisa kabisa. I think kama nilivyosema, kwenye vitu ambavyo vinafanyika kwenye maisha kuna vitu vingi vya kujifunza, especially kwenye event organization, kwenye kuweka security as it should be. Sio hivyo, kama tungekuwa tuwapendi, ukiangalia kwenye ratings za YouTube hatungekuwa tunasikiza kabisa kabisa. I think kama nilivyosema, kwenye vitu ambavyo vinafanyika kwenye maisha kuna vitu vingi vya kujifunza, especially kwenye event organization, kwenye kuweka security as it should be. Kwa kuwa ni vitu tu havikukaa sawa kwenye hiyo event, because I was there, nilikuwa na host last event ya Shenseea, nilikuwa pale and it was quite unfortunate, but a big shout out to Ali Kiba by the way, aliendelea kuperform, alikula tear gas sasa tumemkubali kama Mkenya, lakini aliendelea kuperform. Unajua ndio uwe Mkenya, hata maandamano sahii anaweza akakuja Alikiba kwa kuwa asha witness tear gas. Kwa hiyo next maandamano tunataka tuimbie tuki.
Au ni kwa sababu mashabiki wa Kenya wanaona muziki wao haupewi nafasi? Kwa hiyo wanapokuja wageni.
Not at all. Wakenya ni watu ambao wanapokea wageni sana sana sana. Ukiangalia most of the artists ambao wameweza kupenya sana internationally, the first place wamekuja ni in Kenya, from kina Ayra Starr, kina Rema, Diamond Platnumz mwenyewe, Marioo anapokelewa vizuri Kenya. Marioo siku ya kwanza ya hiyo event aliperform quite exemplarily well, like for almost 1.5 hours, na alipokelewa vizuri sana. Tuseme tu tuna kazi ya kufanya kwenye event organization na kuongeza security zaidi, na pia sisi kama mashabiki tusiwe too excited, mnataka kuingia kwenye events bila kiingilio.
Okay, kwenye Godson kuna ngoma gani ambayo
Yeah.
Yes, ni Aziza huyo mwanadada maarufu na mzuri kabisa kutoka Kenya ambaye ameweka wazi kabisa ni kwa kiasi gani Alikiba amekuwa na heshima kubwa nchini Kenya na anapewa heshima hiyo. Kwa nini anapewa heshima hiyo? Aligusia utani kidogo kwamba saizi Alikiba ni wa kwao na Kenya wameshamkubali kwa sababu tayari alishaonja mabomu ya machozi. Kwa sasa hata kama ataendelea kuwepo Kenya ama atakubali kwenda kuandamana tena Kenya, basi nafasi bado anayo na ana nafasi ya kuwa Mkenya kabisa. Maoni yako ni muhimu, niache kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.